Mwenyezi Mungu amemteremsha Nabiyullahi Adam alayhi salam kutoka peponi akiwa pamoja na upanga wa Dhulfiqar. Umeumbwa na majani yanayotokana na mimea ya peponi. Na alikuwa Nabiyullahi Adam alayhi salam akiwapiga na upanga huo maadui zake miongoni mwa majini na mashetani. Imeandikwa kuhusu upanga huu: utarithiwa na manabii baada ya manabii, waja wema baada ya waja wema, mpaka kumfikia kiongozi wa waumini Sayyidina Ali alayhi salam kupigana na maadui wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo inaelezwa upanga wa Dhulfiqar ni miongoni mwa urithi wa manabii. Walirithishana mmoja baada ya mwingine. Pindi ulipovunjika upanga wa Imam Ali katika vita ya Uhud, ameshuka Jibril alayhi salam akiwa na upanga wa Dhulfiqar kutoka mbinguni, huku akisema: hakuna upanga kama Dhulfiqar wala kijana kama Ali.
لا سيف إلا ذو الفقار، ولا فتى إلا علي.
Akampa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, na Mtume akampa Imam Ali alayhi salam. Yalikuwa manzila ya Dhulfiqar ni kama fimbo ya Nabiyullahi Musa alayhi salam, na alikuwa Imam Ali alayhi salam akitoka nao kuenda kwa maadui zake, walihisi uoga na kurudi nyuma. Hakupigwa na upanga huo kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu isipokuwa kilimtenganisha na watu wake na kizazi chake, na unamtenganisha siku ya mwisho na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanaelezwa mapigo ya Imam Ali alayhi salam kwa upanga wa Dhulfiqar, akipiga nao kuanzia juu unakata mpaka chini, na akipiga nao kwa ubavuni unakata kati kati. Ama kuhusiana na upanga, imepokelewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam akisema, umeitwa upanga wa Dhulfiqar kwa sababu ilikuwa katikati yake mstari uliofananishwa na uti wa mgongo, mpaka aliposema ilikuwa mstari wake umetokana na madini ya fedha. Alipokuwa Imam Ali walii wa Mtume wa Mwenyezi Mungu amerithi upanga wa Dhulfiqar, ukahamia upanga huu kwa maimamu mmoja baada ya mwingine mpaka kufikia kwa imamu wa zama al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Nao upo kwake sasa hivi pamoja na turathi zote za watu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo inazingatiwa upanga huu ni miongoni mwa alama za uimamu wa al-Imam al-Mahdi na miongoni mwa alama za kudhihiri kwake vile vile.
عجل الله تعالى فرجه.
Zinasema riwayat kwamba ikifikia muda wa kudhihiri kwake utazungumza upanga wa Dhulfiqar kumwambia Imam kwa lugha ya Kiarabu madhubuti: simama ewe walii wa Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu nitumie kuwapiga maadui wa Mwenyezi Mungu.